Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo inahusiana na situation nyingine ambayo imetokea hivi karibuni tu baada ya kuwa released kwa video mpya kabisa ya kwake Rayvanny. So mambo yamekuwa ni ya moto, mambo yamekuwa mazito kweli kweli. Ni kwamba sasa hivi bwana, hiyo video kama unavyoelewa ni kwamba kuepeka kwake huko mitandaoni ni ngumu kiasi kwamba kila sehemu unayokanyaga, kila sehemu au kila page unayofungua huko Instagram utakutana nayo. Ni moja kati ya ngoma ambazo zimetrend kweli kweli, ngoma kutoka kwake Rayvanny Vanny Boy kutoka pale Wasafi. Sasa hii bwana, kuna vitu vingine vimekuja kuexplode au kuanza kuzungumzwa sasa hivi kutokana na issue nzima ya kwamba watu wamekuwa wameona kwamba video vixen katika ngoma hii anakwenda kwa jina la PAULA Kajala, yule binti wa Kajala Masanja ambaye alikuwa katika controversy nzito au scandal nzito sana kati yake yeye na Harmonize Konde Boy. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba Harmonize bwana alikuwa akidate na Kajala, na kwa kipindi hicho wakati wana date ni kwamba Harmonize kumbe alikuwaga na mahusiano na PAULA way back. Sasa wakati ana date na Kajala akataka tena kujirudisha kwa PAULA, kitu ambacho kikaleta controversy kubwa sana kati yao hawa wawili, na mwisho wa siku ni kwamba Kajala ikabidi aachane na Harmonize. Sasa baada ya kuachana na Harmonize ni kwamba hiyo yote ilitokana na kwamba Rayvanny aliingilia katikati hapo. Ni kwamba kuna issue ambayo ili happen ni kwamba bibie PAULA alikuwa akidate low key, yani kwa siri na Rayvanny. Kipindi hicho mama mtu anadate na Harmonize. Sasa Harmonize alipotaka kurudi tena kwa PAULA na Rayvanny pia skendo zao zilikuwa zimeshaanza kuvuja baada ya Rayvanny kuvujisha video akiwa yuko na PAULA. Sasa Harmonize hiki kitu hakupendezwa nacho na akaona kwamba huyu ni mwanafunzi na kuwaje vitu kama hivi vinatokea, anataka kumfupisha ndoto za huyu binti. Ikabidi Harmonize alisimamie kidete ili swala kiasi kwamba alikuwa ameenda mpaka kuripota katika vyombo vya dola, nazungumzia polisi na vitu vingine kama hivyo. Mwisho wa siku kumbe bwana, hawa watu bwana walikuwa wanapendana na hakukuwa na plani zozote za PAULA kuendelea na shule, bali alikuwa tu na plani za kuwa karibu na Rayvanny na maisha yao yaende wakiwa kama wapenzi. So baada ya hawa wawili kuachana, na PAULA nadhani ndo aliyesababisha issue nzima hii happen, kwa sababu alichukua video na kumpelekea Rayvanny ambazo zilikuwa zinamuonyesha Harmonize akiwa anamtongoza. So ile alivyovujisha zile audio na conversation, ndipo mambo yakawa chembwele, ikabidi mama mtu aachane na Harmonize, na sasa hivi wote tunawaona wamehamia upande wa pili, huku upande wa WCB. So watu wengi sana wakawa wana discuss, watu wengi sana wamelifikiria hili swala kiundani kwamba kuna baadhi ya watu walishaanza kuona kwamba Rayvanny anamtumia binti kwa ajili ya kugain popularity, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ana boost career yake ya muziki na vitu vingine kama hivyo, yani publicity zaidi. Sasa hii ngoma ya Wanaweweseka, PAULA ametumika humu ndani kama video vixen. Na Karima Story bwana amepita nayo hii issue moja kwa moja kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana. Ukipita pale basi moja kwa moja utakutana na hiyo issue. Kwanza kabisa huku Baba Levo of course amesupport hii video, ameandika kwamba bwana wanaweweseka. Alafu ameandika kwamba maandiko yangu yametimia. Rayvanny na PAULA kwenye video moja yenye mahaba. Amesema kwamba Rayvanny ni gumzo 100%, linki kwenye bio yake. Hapo alikuwa na promote ngoma ya Rayvanny. Lakini Kari yeye alikuwa ana maono tofauti kidogo na hayo ya Baba Levo, kwa sababu tunajua kabisa kwamba Baba Levo ni moja kati ya watu ambao wanamsupport sana, wanasupport lebo nzima ya WCB kwa sababu anafanya kazi pale pia Wasafi. Sasa huku yeye Kari bwana amekuja amepita mule mule katika vitu ambavyo watu wengi sana walikuwa wanavizungumzia kwamba binti kama vile anatumika na Rayvanny kwa ajili ya kugain popularity, publicity na kuhakikisha kwamba career yake inazidi kusonga mbele. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Kari Mastori ameandika kwamba yani leo ndio nimeconfirm kabisa kwamba Rayvanny anamchezea PAULA, yani kamuingiza kwenye uvideo vixen kabisa, hakuna mapenzi. So hapa ninachotaka kusema ni kwamba kwa hapa Tanzania, tukizungumzia hapa Tanzania Bongo, kitu ambacho hapa Kari amegusia ni kwamba katika karia zote za watu ambazo wanazifanyia kazi hapa Bongo, karia hii ya video vixen imekuwa ikichukuliwa poa kwa muda mrefu sana.
Na hawa wanawake ambao wanatumikaga kama ma video vixen kwa namna moja au nyingine huwaga wanachukuliwa poa kupitiliza, na obviously maisha yao huwaga ni maisha fulani hivi ya kuungaunga yasiyoeleweka. Sasa ukiona mpaka binti naye pia ametumika katika hii video, sasa yeye pia ni kwamba Karima Story amemweka PAULA kama video vixen wengine kwa sababu ametumika tu kama vixen katika video hii. Sasa yeye hiyo ndo sababu ambayo Kari amemcategorize PAULA sio tena kama mpenzi wa Rayvanny bali ni video vixen ambao watu wale ambao wanatumikaga sana na wasanii kwa ajili ya wasanii kugain vitu kutoka kwao. So kwa mujibu hapo wa Kari amesema kwamba yani leo ndio nimeconfirm kabisa kwamba Rayvanny anamchezea PAULA, yani kamuingiza kwenye video vixen kabisa, hakuna mapenzi, hakuna ndoa. Mwanaume anayekupenda mwenye future na wewe hawezi kukufanya hivi uwe kama video vixen, alafu wimbo wenyewe mbovu, hata kuusikiliza haunogi, bora alioimba na Faima. So haya ni kwa mujibu wa Karima Story. Kwa hiyo hiki kitendo cha Rayvanny kumtumia PAULA kama video vixen ni kama vile amemshusha hadhi sana PAULA, iwapo kama kweli angekuwa na future naye hapa hakukuwa na sababu sana ya kutumika bibie PAULA, kungekuwa na mwanadada mwingine yeyote yule na angefit of course, lakini kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hapa, yani ninachomaanisha ni kwamba angewekwa mdada yoyote yule hapa angefit katika hii nafasi, lakini Rayvanny ameamua amweke PAULA kwa ajili ya kupata ile kiki, kwa ajili ya kuboost wimbo wake na career yake kwa ujumla. So hapa ndo maana watu wengi sana wamedefine kwamba Rayvanny alikuwa kama vile anamtumia tu PAULA kwa hiyo sababu. Sasa watu wengi sana wamekuja kuweka maoni yao, kila mtu amekuwa na maoni tofauti tofauti kuhusiana na hii issue, kwa sababu kuna watu walikuwa wanahisi kama vile Rayvanny ana malengo na huyu binti anataka kumuoa na vitu vingine kama hivyo, lakini baada ya kumuona kama vile anachanganya sasa kazi na mahusiano, ni vitu ambavyo vinaonyesha kabisa basi hapo kuna upande mmoja lazima utaelemea, na inavyoonekana ni kama vile upande wa kazi ya Rayvanny una priority kubwa zaidi kuliko mahusiano yake na PAULA, na ndio maana amemtumia kama video vixen kwa ajili ya kuboost au kupush ngoma yake. So kuna mtu hapa anaitwa Kiti underscore Chaumbea amesema kwamba hivi Pau hawezagi kufumba huo mdomo wake kama cha ijaba. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Stargirl Point 374 amesema kwamba wimbo mtamu ni ule alioimba na Faima na upenda mpaka kesho. Kuna mtu hapa anaitwa Yusra Hayani amesema kwamba wimbo ni mbaya halafu haujapendeza hata bora hata ule wimbo wa siri. Kuna mtu hapa anaitwa Bing Krista amesema kwamba huyo Pau mwenyewe sasa amenyata hatari, uso wa kizee kabisa. Watu wameanza kumdondoshia madongo PAULA, wanaanza kusema kwamba binti hanogi katika video. Kuna mtu hapa anaitwa I am Lavi amesema kwamba nyimbo imepoa kama mkojo wa ngedere. Kuna mtu hapa anaitwa Wakima Konde binti, sorry, huyu anajiita Wakima Konde binti amesema kwamba kwa hiyo alitaka akachezewe. Ngoja niishi hapo maana alichoendelea hapa ni kitu cha ajabu kidogo alichoendelea kuandika. Kuna mtu hapa anaitwa Bosi Ina amesema kwamba bwana sasa umeona hilo domo kubwa sana. Watu wengi sana wamenoti kwamba PAULA ana mdomo mkubwa. Mimi bado sijainoti hii kitu, lakini wewe kama umeona hii video, hebu weka maoni yako katika comment section. Unazungumziaje? Je, ni kweli PAULA ana mdomo mkubwa kiasi kwamba kila binti anayekuja kucomment hapa anazungumzia mdomo wake? Tutakuwa tukisoma na kureplay. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Ndemana anasema kwamba bwana acha teacher na Kili waje kuwafunika wapate adabu. Kuna mtu mwingine anasema kwamba huyo naye siku sio nyingi kwenye mziki tutamsahau, anamaanisha kwamba Rayvanny. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, unazungumziaje swala hili, na tutazidi kukupa update kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo vitakuwa vinaendelea kuexplode kuhusiana na hii situation. Hakikisha tu unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.